Please clear that area. Haya mheshimiwa.
Haya. Wale hamjui Salasya, mbunge wa Mumias East, ndio huyo Salasya, inuka uwevu wa kuona. Huyo ni Salasya wa East. Umeandamana na Mheshimiwa Wafula Wamunyinyi. Umeandamana pia na party leader wangu Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Asante. Sasa nilipokuwa namwambia sisi kama wanachama wa DAP, kama haingekuwa ukarimu wa mama na mzee Suleiman Murunga, wakati mwingine tunakosa mambo mingi, lakini wakati tumekosa hata rent wananituma mimi. Alma balicholosi ni hoja ne mayo. Sasa mama, tunakushukuru, ametulea. Asante sana. Nataka pia kumtambua Chris Wamalwa aliyekuwa mbunge wa Kiminini. Chris amekuwa mentor wangu kwa miaka mingi sana. Chris Khanuruai. Chris huyo tumesaidiana na amenisaidia kwa mambo mingi sana. Tukiwa hapa Kimilili hii kwangu ni kihistoria. Hapa kwa nyumba ya mzee Murunga kulikuwa na wakati tuko na tashwishi huko Nairobi. IEBC imesema wakati ule seneta wa Bungoma Moses Wetangula wanamtoa kwenye register. Tukakaa tukasema itakuwaje, hatutakubali kama hii. Mimi ni mtetezi wa watu wetu. Pahali iko mtu wetu mimi nakufa na hapo. Tukakaa tukaambiana tutafanya namna gani? Tukasema tutaenda Kimilili wa mtaa. Tukakuja hapa Kimilili tukakuwa na mkutano mkubwa sana kusema tutapambana na serikali, liwe liwalo, Wetangula akuwe kwa nini? Kwa ballot. Tulikuja hapa Kimilili tukapiga siasa, mimi na huyu Didmas, kurudi Nairobi tukashikwa, tukawekwa ndani. Wakati nimekuja hapa wananiweka kotini Kimilili, nikaona, nikaangalia pingu vile zimekaa, nikasema hawa watu wataua mimi. Nilikimbia nikaingia kwa nyumba ya mzee Suleiman tukiwa na ndugu yangu huyu Mattress. Mattress inyo hapa kubwa. Hey. Sisi tulikuwa tunapigania mambo ya watu wetu. Yaani Wamboka sininyanga bami na homundu wange tawo. Mara spika amanyire, spika so manyire. Kwakenda mambo wa kimiaka kirano. Khubela lukendo lwenolu. Namkumbuka huyu ango yangu kwa sababu alikuwa mtu mkarimu. Alinisaidia hata campaign, alinisaidia tukiwa wanafunzi na huyu Kizito Temba wako kiwani. Sisi tulikuwa tunaenda kupata pesa ya bure. Tunakaa tunaulizana, Kizito leo tutaenda na lugha gani? Tunaenda kuambia mzee, saa zingine anatugundua, anatuambia hiyo mambo yenu najua, chukua 5,000 mwende. Huyo ni Suleiman Murunga. Sasa tukiwa hapa tumekuja kwa mambo ya mtu mkubwa ambaye amelala. Na niko hapa pia na mchango wa mbunge wa Kiminini Mheshimiwa Bisau. Tumekuwa na yeye Mombasa, spika alikuwa ametutuma huko kazi, yeye bado yuko huko, alinipa mchango wake wa shilingi 20,000, lakini akasema nipatie mama. Sasa nikitoka hapa nitapatia anti yangu Rose mchango wa huo mheshimiwa. Tukiwa hapa kama viongozi, nataka tuulizane maswali magumu. Kuna wakati mmoja Wamalwa kama ameingia serikali akiwa makamu wa rais, tukaenda Mount Kenya, aliuliza swali kwa serikali akasema, if we were to return to the ballot, would we ignite the same passion that we did during election? Nataka kuuliza ndugu zangu wale wako serikali, wale wa Kenya Kwanza, kama leo mtakuwa na nafasi ya kurudi kwa wananchi muulizane maswali, mtaleta hiyo passion mlikuwa nayo ama la? Wananchi watamsikia walipomsikiza ama la? Mtakuwa na umati mliokuwa nao ama la?
Na tuulizane, na ni kwa nini? Mimi ni mtetezi wa wanyonge, sauti ya mwananchi. Kazi yangu ni kusema ukweli. Nimeona hapa dada yangu waziri wa afya, hiyo kitu inaitwa SHA, SHI, SHIF, it does not work. Haifanyi kazi, haifanyi kazi. Uko kinono wimira ho khundulo, ewe bakoke yimakho yimakho khundulo ni. Hiyo kitu haifanyi kazi. Watu wanakufa kwa mahospitali zetu usiku na mchana. Sisi kama viongozi tusiposema mambo hiyo tutakuwa tumewafeli nyinyi wananchi. Na tumesema huko bunge, tumesema tumeleta miswada ya kusema SHI na SHA haifanyi kazi. Itakuwaje mtandao platform ya kubeba SHI na SHA i cost 1.4 billion ikipewa Adani, itakuwa namna gani? We must speak, na lazima tuambiane hii maneno ya ukweli. Mama ambaye ni dada yetu, Mheshimiwa Waziri wa Afya, wewe rudi kwa drawing board, ukae na watu wako, mpangane kwa ministry. Wananchi wetu wanaumia, na mwananchi akisukuma sana, akifika kwa ukuta atarudi, na akirudi haitakuwa mzuri. Tukiwa hapa leo katika ngazi ya elimu, kila kitu haifanyi kazi. Mumeona kitu inaitwa university education. Hao waheshimiwa watamwambia wanafunzi saa hii hawaendi shule kwa sababu ya university fees. It's unbearable. University model haifanyi. Ma university zetu zinafungwa. Ukikuja hapa chini tuko na CBC. Mwalimu haelewi CBC, mzazi haelewi CBC, serikali haielewi CBC, mwanafunzi ataelewa CBC namna gani? Na ndio sababu, Bwana asifiwe, na ndio sababu mliona viongozi wa Kikatoliki wakasema, na mimi naomba serikali, saa hii kuna ile spirit ya broad based government. Tunaomba serikali yale mambo ya bishops wa Kikatoliki walisema, serikali iwasikize, msiwaanze kuwarushia maneno wale mabishop. Sauti ya bishop ni sauti ya Mungu. Tuhakikishe kwamba wananchi wetu hawaumii. Sakalika bandu bakimilili. Sina mambo mengi, nenya papa naacha, hocho wase naacha. Wele amubikhe mumbe wendai. Didmas, kesho pia mimi ni mgeni wako hapa. Nimealikwa na Brian Khaemba ambaye ni mjomba wangu kufanyia wamama harambee, wale wanaitwa mama mboga. Sasa mchiru mwa mirundi esenda baseno no mwenye nebukhwe. Asanteni sana watu wa Kimilili, asanteni sana wale watu mmekuja kulia na sisi. Mungu ambariki.
Asante sana, huyo ni kiongozi ya upinzani. Huyo ndiye alireplace Raila Odinga kwa maneno ya upinzani. Haya, nachukua nafasi hii Mheshimiwa Emmanuel Wangwe, please.
Asante sana Mheshimiwa Didmus. Watu wa Kimilili Mulembe, Mulembe Lundi. Kwanza mnikubalie kwa niaba ya watu wa Navakholo na kwa niaba ya familia yangu nipashe rambirambi za pole kwa mama mjane pamoja na familia yako, ndugu zangu Brian pamoja na wengine wote ambao umeguzwa na msiba wa ndugu yetu Mheshimiwa Suleiman. Mimi nasimama hapa Spika kuomboleza rafiki yangu ambaye tuliketi na yeye bungeni kwa miaka 5, 11th Parliament yote tulikuwa na Mheshimiwa Suleiman Murunga. Tuliishi na yeye, ni mtu ambaye namfahamu mawazo yake, fikira zake. Katika muda uliopita mchache, vile vile tumekuwa na yeye katika hali ya maisha, tukiwa tunaketi pamoja katika klabu moja kule Nairobi, tukizungumza, tukienda katika mazoezi ya kujimudu na kuishi vizuri katika uzee wetu. Mheshimiwa Murunga alikuwa rafiki yangu, alinielewa na mimi pia nilimuelewa kama mzee ambaye alipendelea maendeleo.
Mzee ambaye ukienda kumzungumzia muulize swali, utatafuta vipi kesho mtoto apate maziwa. Kwa hivyo nasimama hapa nikimwomboleza rafiki yangu ambaye langu ni kumwombea roho yake mahala ilipo iweze kupokelewa pale pema. Ewe Mwenyezi Mungu, uipokee roho ya ndugu yetu Suleiman. Watu wetu Mulembe, nimekuwa nikiketi kidogo nikisikiza mambo mengi, lakini langu litakuwa moja au mbili, kwamba laini ambayo imeketi mbele, sisi wengi ambao tulikuwa tumeketi hapa ni watu wa Mulembe, tupendane, na yule ambaye ako mbele atumie nafasi hiyo kumulika mbali ili aone ni nini tutaokota kule mbele tuletee watu wetu. Yule ambaye ameshika steering ya kuongoza watu wetu kwa sasa ni wewe Spika. Tunakuombea afya njema. Ukiona kitu iko huko mbele usiaibike, chukua, irudishe hapa kwangu, irudishe kwa Mheshimiwa Jack, ipatie mheshimiwa yoyote, turudishie watu wetu. Lakini kuna neno moja mpaka nikushukuru Spika. Last parliament nimemwona ndugu yangu Mheshimiwa Munyinyi ako hapa. Mheshimiwa, nikushukuru. Tulitembea na wewe tukitafutia hawa wananchi mambo ya sukari. Na wewe Mheshimiwa Munyinyi ukaleta mswada bungeni, hata kama haikufika kule Canaan wakati huo, kwa sababu bunge la Senate liliangusha, lakini wakati huu Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwamba azimio lake Mheshimiwa Wamunyinyi kupitia kwangu sasa tuko na sherehe kamili, sheria.